Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi wa shughuli hii ya vijana, ndugu naibu katibu wa ngome ya vijana, ndugu Mansur Suhumil ambaye ni makamu mwenyekiti wa timu ya ushindi, mshauri wetu ndugu Sanani, bila kumsahau jemadari wetu kipenzi chetu Babduni, pamoja na viongozi wote waliokuwa meza kuu na vijana wote, salamu alaykum. Hamjambo na mmefurahi? Asante sana. Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake kujalia mpaka leo hapa baada ya mapambano yote haya, lakini leo tumesema kidete kuipinga CCM na kuishinda CCM. Tuseme alhamdulillah. Baada ya kusema alhamdulillah, tumsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mwenyekiti, vijana walio hapa leo wana kongamano lao, kongamano hilo ambalo ni muhimu sana kwa kila kijana Mzanzibari. Kila kijana Mzanzibari ana ndoto zake, na mwaka 2015 vijana hawa walikuwa na ndoto ya kuishi Singapore, au sio? Vijana hawa walikuwa na ndoto ya kuishi Singapore. Leo miaka mitano hawa jamaa wametufikisha hapa, tunaishi Manzese. Kila mtu alikuwa na ndoto zake, au sio? Wengine sasa hivi wameshaoa, wengine sasa hivi wameshaolewa, au sio? Wengine sasa hivi washajenga vyumba vyao tayari, lakini bahati mbaya ndio hivyo. Sasa muda umefika, miaka mitano imeshapita. Mimi mwaka 95 ndio nilipoanza habari ya uchaguzi, au sio? Mwaka 95 nilikuwa kijana mbichi, au sio? Leo 2020, miaka mitano sasa 60, nishazeeka, au sio? Na nao vile vile vijana wenzangu wakati huo wa 95, 2000, 2005, au sio? 2010, 2005, sasa hivi washazeeka. Kwa hivyo ndio maana mwenyekiti akasema sasa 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 imetosha. Vijana hawa wanataka ndoto zao ziaminiwe, au sio? Kwa hivyo mwaka wa kuamua ndoto ni mwaka huu. Huu ndio mwaka wenu wa kuamua ndoto. Mimi kama mwenyekiti wa Tume ya Ushindi nahakikishia kwamba ACT inashinda kwa zaidi ya asilimia 65. Tungeshinda kwa asilimia 75, lakini wametupunguzia watu wetu, wamefanya figisu hizi, figisu hizi, figisu hizi, au sio? Wameongeza watu, au sio? Licha yote hayo, nakwambieni tena, sisi Tunashinda kwa asilimia 65. Kwa hivyo swala la ushindi halipo wala kuzungumzwa, sisi tunashinda tu. Mwende vijana kifua mbele, kama nini? Tunashinda. Tarehe 28 watake wasitake, sisi tunawashinda. Suala muhimu ni vipi tutauchukua ushindi wetu. Na vijana ndio wa kushika hatamu ya siku hiyo. Mpo vijana? Tupo! Mimi nasema kwamba kongamano hili limekuja wakati mwafaka. Kwa hivyo tupate kongamano lizungumzwe, vijana wachangie, alafu mwenyekiti mtakuwa mshampa mawazo yenu sasa. Maana muhimu tupate mawazo yenu. Je, hawa vijana wako tayari kweli hawa au mdakudaku? Mko tayari? Basi naomba kongamano lianze ili tupate kuwasikia na nyinyi. Mwenyekiti akija hapa aweze kutupa. Kuna watu 117,000 wameongezwa juu, wale hawana majina, ni nambari tu. Kwa hivyo tume wasituzingue, tume wasituzingue. Vijana tukae tayari, tujue kwamba kuna tume mbaya kiasi hicho na kuna serikali mbili ziko tayari kutunyang'anya ushindi wetu. Swala la ushindi halina hoja, swala tusikubali kunyang'anywa ushindi wetu. Sawa sawa. ACT Wazalendo,